Ambapo Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amefanikiwa kupata wadau waliokubali kuwajengea wafanyabiashara wa ufukwe wa Coco vibanda vya kisasa na kuboresha mandhari ya ufukwe huo ili uwe kwenye muonekano wa kisasa. RC Makalla ametembelea ufukwe huo akiwa ameambatana na viongozi na wadau waliokubali kuwa sehemu ya maboresho hayo, yakiwemo mabenki na makampuni ya utengenezaji wa vinywaji na wadau wengine.
Ndugu zangu, nilipokutana na madiwani wa manispaa ya Kinondoni, naibu meya na diwani wa Msasani watakuwa mashahidi namna nilivyowapa changamoto ya kutumia eneo la Coco Beach vizuri. Wakati naongea nilikuwa na mamlaka tosha kutoka kwa viongozi wakubwa. Walitoa maelekezo kuona kwamba fukwe zetu zinaendelezwa kwa ajili ya utalii hatua kwa hatua. Hatuwezi kufanya jambo hili kwa wakati mmoja. Ghafla tu ukaibadilisha Coco Beach ikawa kama Brazil. Ghafla tu ukasema ikawa kama kule Santa Clara kule Cuba au Miami Marekani. Hapana, pole pole, lakini tunataka kuelekea huko. Sasa leo nimewaita hapa. Mimi ni muumini wa uelekezaji kwenye eneo husika. Tungekaa tu pale ofisini tukaanza kuelekezana, tunataka hiki kiwe hivi, hujui mipaka, hujui eneo linafananaje. Nikasema leo kikao changu kinahamia Coco Beach. Tumelitembelea hili eneo. Eneo letu ni kubwa mno, kubwa. Leo wako watu wa Ilala, tunataka kuanzia Ocean Road pale inakuja Aga Khan, panavyojengwa watu wapumzike, wafurahi. Eneo lote linakuja, ili eneo letu la wazi lote Na pale yule mwenye nini anayeendesha pale anaitwa Alphonse Alphonse siku zake zinahesabika pale. Tunataka kuendeleza hilo eneo. Kwa hiyo kutoka pale kwa Alphonse nimeona kuna watu wamejiwekea kambi, wanakaa kabisa. Nakaa na nyie siku zenu zinahesabika. Sababu huku sio mahali pa kukaa watu, maana mwisho wote utakaribisha watu kukamata kamata na kuwa na vibaka. Alafu ukitoka pale Golden Tulip mpaka unaenda Sea Cliff ni eneo la wazi. Kwa hiyo maeneo haya kuanzia Kigamboni, ndio maana wako hapa leo, wanatakiwa tu kujua nini unataka kufanya wakafanye huko Kigamboni. Ilala tunataka wajue tunataka kufanya nini hapa, wakafanye kwao. La kwanza, nyie wote mlioko hapa mnaofanya biashara, we sogea huku maana usikii. Wote niliowakagua kuanzia pale mpaka pale nilipofika, sawa, tulipoanzia, sawa, mpo kihalali kwa leo, mpo kihalali na nawajua watendaji wetu walivyo. Nikishatoka hapa nikaliacha hili jambo, ndio nataka nianzie hapo mnielewe. Naomba kitabu changu, nimekuja na hili counter book, hili counter book hili. Leo mnaofanya biashara, kila kibanda tutaandika jina lako, maana baada ya neema watu watajaa. Nimeandika mwenyewe, maana nikiondoka tu hapa nikasema andikeni, utasikia mtu kaingia huku katokea huku, pale. Yaani kitabu tu kutekeleza itakuwa shida. Nimeshaandika orodha ya wafanyabiashara Coco Beach tarehe 24 leo. Utaandika jina lako, namba ya simu, mtaa unaokaa, biashara unaofanya, na kama una kitambulisho chochote cha NIDA au cha kupigia kura. Leo hapa nyie watendaji wa Kinondoni mlioko hapa, nani? Haya, ili hapa kazi hiyo mpaka kufika saa 12 niwe nimejua.
Hailali. Kuanzia kibanda cha kwanza ni cha nani, hata kama leo yupo lakini mnamjua jina lake, ajazo wote wote, iwe huku iwe huku, yoyote anayefanya biashara kasoro wa kuanika nguo tu, kila anayefanya biashara leo arekodiwe mpaka kule, na mkirekodiwa nyie mmeingia katika utaratibu ulio rasmi. Hatutaki kumwacha mtu, tunataka kushirikiana na nyinyi katika mpango huu wa serikali wa kuboresha maeneo ya huku. Hapa tulivyo, tunataka fukwe hizi ziwe safi zote. Hapa nilipokagua kuanzia pale mpaka kule nilipokagua ziwe safi, na tutafanya beautification yoyote yale. Tutaleta watu hapa ambao watatengeneza mandhari ipendeze zaidi, kuanzia pale mpaka pale na mbele pale. Kwa hiyo pote patakuwa pasafi. Na katika usafi huu, na nyinyi tutakapokuja, tutakuja kabisa na siku za kufanya usafi, na nyinyi ni wadau namba moja wa kutuunga mkono katika kufanya usafi. Na kwa sababu mtakuwa mmeandikwa na ndio wenyeji, lazima mpapende hapa kama ofisini kwenu, kama nyumbani kwenu. Kwa vibanda hivi vyote nilivyoviona vyote, kwa lengo ninalolikusudia, vyote ni uchafu, vyote vyote hivi. Ndio maana nilitaka kuhakikishia muandikwe kwanza, muandikwe, mpatikane majina. Lakini hivi ninavyoongelea eti tunataka tuwe na beach kama za Miami, kama Brazil, ndio hivi hivi. Vyote hivi ni uchafu, bado hatuwezi kufika huko. Tunapata riziki, lakini kwa standard tunayoitaka lazima tubadilike. Sasa tunabadilishaje? Ili mradi tutakuwa tumewarekodi na tunataka mandhari iwe nzuri, sio mmoja kapaulia hili, mmoja ana lile, mwingine kila mtu kila. Ndio maana nimewaita hao wadau. Bakhresa tumeongea naye, ataleta zile boti za watu kukimbia hivi, kuenda na kurudi, wanaenjoy hapa. Hawa TBL, Coca, Azam mwenyewe, Pepsi, Asas na wengine wote TBL, mnatakiwa ili eneo mlisurvey vizuri mpaka kule. Tunataka hawa tuwajengee vibanda ambavyo ni uniform. Hamtojenga kwa gharama zenu, watawekea kwamba tunawekea kwamba mtauza miogo, utatuuzia na Pepsi, unajengewa. Unauza miogo, utauza na Coca, unajengewa. Utauza miogo na samaki vinini, Asas atakuwekea. Kwa hiyo tunataka mabanda mazuri ya kisasa hapa pote. Mmenielewa? Mama Samia oye! Mmeelewa? Kwa hiyo hivi vibanda hivi, ili mradi nimeshawaingiza kwenye daftari, wewe ndo John, ndo tutakwambia mkao wako ukae hapa, uza miogo yako hapa, mishikaki yako, unawekewa kibanda. Wewe ni Fatuma, utauza ugali wako na samaki, lakini tuuzie na maziwa ya Asas, unawekewa kibanda chako. Wewe ni fulani hivi unaofanya biashara hii, lakini tuuzie na Coca zetu hapa. Sasa ni vibe, TBL mwaga vinywaji hapa eh? Kuna kitu tunakiandaa surprise, itaitwa Coco Beach Carnival.
Tutafunga barabara siku moja pale, tunafunga, wanapita njia moja. Hapa tumeshapabadilisha, watu wamekaa. Wale watu wote jiji zima tunalialika hapa hadharani, weka mziki wa kutosha.